Watu wangu, leo katika Bonga la Dere, leo tuko na FH na ukiangalia ni KAN, gari ya mababu juu ya mababu. Nataka driver utuambie, how comes uko na gari mzee hivi na bado uko kazi? Nini umefanya hii gari ndio iweze kufanya kazi mpaka saa hii? Unaona uko kwa kare na bado unafanya job.
Proper maintenance ya hiyo gari.
Aha. Okay.
Ukifanya, yani ukiipatia tu spares yenye zinafaa, not sub nini, yani substandard hiyo hapana.
Okay. Okay.
Lakini ukiipatia ile standard poa, genuine parts, hii gari itadumu.
Maintenance. Maintenance.
Unaona umemaintain sana juu ni KAN na bado uko kwa kazi.
KN na imeishi.
200K.
Hii tumekaa naye more than 20 years.
20 years.
Hata ukiangalia mpaka nini?
Yes.
Mpaka miguu. Angalia mpaka bodi.
20 years.
Bado ime maintain.
Unaona iko sawa, imesimama.
Na venye tunasikianga wanasema FH ati zinaharibu brakes. How comes unajua hii gari inakuwa na shida ya brakes ama mnafanyanga aje ndo mtu ukuwe confidence kuenda nayo mpaka saa hii for 20 years?
Okay, ya kwanza ikifikisha service usipitishe service.
Aha.
Unaona?
Aha.
Na ikienda service sio kumwaga tu oil. Unazunguka mpaka hizo miguu. Unazing'oa zote,
Brake pads.
Aha.
unatoa ile ma grease ambaye zimetumika.
Ona mpaka hapa.
Hizo brake pads una change zote kabisa.
Not brake pads.
Aha.
Nasema grease. Grease yenyewe imetumika, toa yote. Unaona? Maanake sasa ukiachilia itakuwa na mchanga kama hii kwenye tunafanyia job, na itaingia ndani ya hizo magrease, itaanza kukula bearing na bearing unakuta sasa imekuwa worn out.
Okay.
Hiyo ni kitu ya kwanza.
Aha.
Haya, lining zake una make sure hata unaendaga service ya hizo miguu sasa unazitoa, zinaanza kupanguzwa nini hizo madust, mamchanga nini, itakuwa poa, maana itakula draw.
Okay.
Yes. Lakini ukiwachilia, kwa sababu unakutaka saa ingine hiyo gari yako always, hata kama umesimama ikiwa sawa, asubuhi unakuta imejimwagia hizo mafuta zake za brake, which is not good. Yes, ndio sababu unakuta magari zingine mingi ziko kwa on accidents, sababu haishughuliki.
Ukifika pale ni kwa service wanapita shortcut.
Si ndio hiyo kitu kama hiyo.
Okay. So hakuna kitu ati advanced tumefanya.
Hii ni gari ya maana sana, kwanza kwa mkulima mdogo, hii ni gari safi sana.
Okay. Na shina nikiwaambia hii gari chapangi.
Naizeekagi.
So kama ni mtu unataka FH,
Yeah.
Ila
usifikirie mara mbili. As long as hiyo gari utaitengeneza. Na mzee ametuambia service usiende shortcut.
yeah.
Yeah.
Kama ni kuchange anything usiende shortcut. Obviously gari mzee najua umefunga engine. The last time ulifunga engine ni lini na imekusaa for how long?
Hii imekaa kitu kama miaka 15.
Tangu after ufunge.
15 years. 15 years.
Nasikia mzee anasema alifunga hii gari the last time 15 years ago. Hujaifunga tena.
Sijafunga tena.
The same same rings.
Na unasikia bado venye inaguruma.
Nasikia bado ina gurumu.
Hapo acha nikwambie nikuulize swali. Hebu angalia hata saizi, snake ni saizi za saizi, ndio? Si ndio? Unapata ni DL.
Yeah.
Inachapa kuliko hii.
Ndio naambianga watu pale.
Unapata chase, unapata hizi chase zako, unapata kale imekaa hivi.
Overloading, hiyo ni overloading.
Ndio nini?
Unaona?
Gari ni mpya.
Yaani ujari.
So wewe maximum unafikishanga tani ngapi?
Tani 10, tani 10.
Utaki kupitisha?
Ya, sasa kupitisha.
Exactly. So hiyo gari yenyewe
Hata ukiangalia hapo.
Yeah. Sasa kupitisha. Na tena tajiri ndio wanakosea. Badala kupea, yani unakuta wanaprefer vijana kuliko wazee.
kwa hivyo atafute wazee.
Some of them, unaona? Yeah? Bwana, manake ukipatia kijana yeye hajali. Yeah? Hajui uchungu wa chuma. Yeah? Unakuta sasa ni mbio.
Yaani kumuona.
Next minute tunamkuta kwa mtaro.
Hakuna any modification umefanya.
Hakuna.
Kila kitu ni yake ati venye unakutanga imechange.
Unaona hata ukiangalia,
Ukifanya modification ama kufuta chase. Yeah? Kufuta chase, hii gari ikapata accident. Insurance watakataa kukulipa.
hata angalia pia. Unaona haina joint.
Yes.
Yaani 200K.
Rebates ni zile zile.
Nini ya?
Hizo rebates zake.
Battery, hapana, battery hubadilisha.
Hizo.
Battery hubadilisha.
Ya maji.
Hangers.
Hangers hiyo nayo unajua ukiachilia sasa ni vile nimekuambia mambo ya service. Ukiachilia hufanyi greasing, unaona inapanuka. Ikishapanuka hizo hanger lazima utabadilisha.
Okay.
Lakini always ukifanya lubrication itadumu.
Swali ya mwisho before ni kurelease. Disadvantage ya FH ni gani? Ubaya wa hii gari ni gani?
Ubaya gani?
Au kozi ikosi?
Mimi sina ubaya naweza jua. Hakuna kitu naweza sema.
Hakuna.
Kwa hii gari
Mzee amekataa.
Nimekataa.
ni forest driver.
Nimekataa sababu hii gari hata ikioverheat hii kwa ghafla tu iishe maji na geji yake labda haifanyi, yeah? Ijisime, wacha ikae. Unaona?
Wacha ikakae kwa muda kidogo. Ikishafanya hivyo, kuja ugurumishe. Itaguruma na uweke maji straight. Gari imerudi normal.
We kama unataka mambo ya kujua mambo ya FH, tafuta huyu mzee. Huyu mzee ako sawa sawa mambo ya FH. Mzee, nimeshukuru sana.
Nimekaa naye kwa muda.
Eh. Hii umeiendesha for how long?
Ah, hii nimeendesha more than 20 years.
Hii personal hii.
Ndio hiyo.
Ai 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 ai.
Yeah. Sawa.
So umesikia, as long as you maintain gari na umeitengeneza venye inafaa, FH ni gari itakufaa. Wale wanataka FH kama kawaida, namba ni 0791 790 744 na tutafanya biashara.